West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV, na siku nyingine nikukaribisha tupate kuangazia yale yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, huku ishu kubwa tutakayokwenda kugusia ni ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba. Je, Clatous Chota Chama ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25 au ataondoka? Lakini pia wachezaji gani wengine wapya ambao wanakwenda kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya? Bila kusahau tutakwenda kugusia tamasha la Simba Day ambalo hufanyika kila mwaka, na safari hii tarehe rasmi ya Simba Day ni tarehe 3 mwezi wa 8 2024. Lakini pia tutakwenda kugusia ishu ya Pacome ndani ya kikosi cha Yanga, anatajwa kujiunga na vilabu mbalimbali barani Afrika. Je, Yanga wamejipangaje? Lakini pia usajili ndani ya kikosi hicho cha Yanga kuelekea msimu wa 24-25. Bila kusahau tutagusia ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Azam FC. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa linasema Shabalala aletewa chuma, ishu ya kocha iko hivi, Nabi amwanika Inonga. Bana, unaambiwa Mohamed Hussein Tshabalala ameletewa mrithi wake katika eneo la beki wa kushoto. Mrithi huyo anaitwa Valentine Noma, yeye ni raia wa Burkina Faso ambaye kwa sasa alikuwa akipiga katika klabu ya FC Saint Eloi ya pale nchini DRC Congo, ambako huko amemalizana na kikosi hicho kuelekea msimu wa 24-25. Ni mchezaji huru, hivyo klabu ya Simba wanakwenda kumchukua kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika eneo la Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini ishu ya kocha mpya, kuna majina matatu makubwa ambayo yanatajwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25 kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha. Jina la kwanza ni Steve Komphela, yeye ni raia wa Afrika Kusini, anatajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini jina la pili, yeye ni pia ni raia wa Afrika Kusini, lakini kwa sasa anakihudumia klabu cha Raja Casablanca kama kocha msaidizi, akipenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, na pia anatajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini kocha wa tatu ni kocha wa Atletico de Luanda ya kule nchini Angola, ambaye yeye anaitwa Alexandre Santos, yeye ni raia wa Ureno, na pia anatajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti anakwambia Guede sasa aliamsha Yanga Sports Club. Lakini siku ya leo ni mwendelezo wa michuano ya Euro hatua ya 16 bora, ni Ujerumani dhidi ya Denmark majira ya saa 4 kamili usiku katika uwanja wa Signal Iduna Park, uwanja wa Borussia Dortmund. Lakini pia gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa nakwambia Simba Day kufanyika Lupaso Agasti 3. Bana, lile tamasha lililokuwa likisubiriwa, tamasha kubwa kwa wana Simba kila msimu la Simba Day, safari hii kufanyika Agasti 3 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tunajua siku hiyo huwa kunakuwa kuna burudani nyingi sana, huwa kunakuwa kuna mbwembwe nyingi sana za utambulishaji wa wachezaji, lakini pia burudani ya kandanda ambapo Simba huwa anaalika vilabu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania. Safari hii atamwalika nani? Vilabu vikubwa kama Mamelodi, National Al Ahly, Raja Casablanca, Wydad Casablanca vinatajwa kuwa vilabu ambavyo vinaweza vikaalikwa na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Lakini Falcao amtabiria makubwa Clatous Chota Chama ambaye mpaka sasa unaambia ni kama 80% msimu ujao atacheza ndani ya kikosi cha Yanga baada ya Simba wao siku hii ya leo kusikika kauli ya Ahmed Ally, afisa habari ya kikosi cha Simba, kwamba Chama atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba na watapata mbadala mwingine. Lakini habari nyingine anakuambia ripoti ya wachezaji Singida Black Stars mikononi mwa Uchebe. Uchebe ni Patrick Aussems ambaye alishapita ndani ya kikosi cha Simba na alifanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Simba katika michuano ya kimataifa. Alifungwa goli 5 ugenini na National Al, akafungwa na AS Vita, lakini walipokuja hapa nyumbani walipokea na wenyewe dozi zao na Simba kufuzu katika hatua robo finali kwa mara ya kwanza katika historia yao ya soka tangu mwaka 2000 utimia. Lakini pia habari nyingine unaambiwa PSG yalianzisha tena kwa Marcus Rashford. PSG wanaitaka sana saini Marcus Rashford na wameanzisha tena sakata hilo la kumhitaji kuelekea msimu wa 24-25. Huku klabu ya Chelsea wanaambiwa akili yao yote ni kwa Mbrazili ambaye anahitajika ndani ya kikosi hicho cha Chelsea. Lakini kwa upande wa klabu ya Azam unaambiwa wamemshusha mtaalamu wa tiba za viungo kwa ajili ya kuimarisha timu hiyo kuelekea msimu wa 24-25. Lakini Pacome yupo sana Yanga. Wale waliosema Pacome anaweza kaondoka wanaambiwa Pacome ataendelea kusalia sana ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini Simba Day kufanyika Agosti 3 kwa Mkapa. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheni habari za mchezo siku ya leo. Asante na nikutakie siku njema.